Kwa majina naitwa Gray Hera, ni mratibu wa huduma za chanjo kwa halmashauri ya mji wa Tarime. Tunamshukuru Mungu kwa kampeni hii ya chanjo ya surua rubela ambayo inategemea kuanza tarehe 15 hadi tarehe 18 ya mwezi huu wa pili. Tumejitahidi kufanya maandalizi kwa kiasi kikubwa, tayari chanjo zote zipo kwenye vituo na tayari tumekwisha fanya vikao kama ikiwemo kikao cha PHC kile kinachoongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kuwajulisha wajumbe na wao wawe sehemu ya kuhamasisha hili zoezi. Lakini pia tumeweza kuandika barua kwenda kwa viongozi wa dini katika makanisa mbalimbali pamoja na misikiti na viongozi wa serikali za mitaa ikiwemo watendaji wa kata, wa mitaa pamoja na wenyeviti ili kuwajulisha kwa habari ya zoezi hili na wao wawe sehemu ya kuweza kuhamasisha. Lakini pia mafunzo yameweza kufanyika kwa wasimamizi ngazi ya wilaya na pia kwa watoa huduma. Siku ya leo tunaendelea na mafunzo na jioni tunategemea kuhitimisha kipengele cha mafunzo kwa wale wafuatiliaji wa zoezi hili tunawaita independent monitors. Kwa kweli kwa kipindi hiki sisi kama halmashauri ya mji wa Tarime tumepewa lengo la kuwafikia watoto 19,172 na tayari mikakati imeshakaa vizuri kwa sababu tumepewa timu 23 na katika swala zima la maandalizi kitu ambacho pia tumeweza kukifanya ni kuweza kuainisha maeneo mbalimbali na namna ambavyo timu zitazunguka. Tofauti na ilivyokuwa kampeni za chanjo ya polio ambapo ilikuwa ni nyumba kwa nyumba, chanjo hii haitakuwa nyumba kwa nyumba bali kuna maeneo maalum timu zitakuwa zinaenda, zile tunaita outreach services. Kwa hiyo watakuwa wanaenda kwa njia ya huduma ya mkoba, wanafika sehemu wanaweka kituo, na tayari wahamasishaji nao kuanzia siku ya kesho wataanza kuingia mtaani na kuhamasisha watu kulingana na ratiba za timu zitakavyokuwa zinazunguka kwa mitaa yetu 81 iliyopo katika halmashauri ya mji wa Tarime, ili kuweza kuhakikisha kwamba maeneo yote tunawafikia na hao walengwa ambao tumepewa tunawafikia. Na sio lengo letu kubwa sio tu kuwafikia walengwa, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kila mtoto mwenye umri kati ya miezi 9 mpaka 59 anafikiwa na anapata huduma ya chanjo. Tumejipanga vizuri na zoezi tunaamini kwamba tutalikamilisha vizuri kabisa pasipo changamoto yoyote. Asante sana. Wito wangu kwa jamii ni kwamba cha kwanza, chanjo hii ni salama. Cha pili, chanjo hii ni chanjo ambayo siku zote tupo nayo na inatolewa. Ni ile ambayo mtoto anapewa anapofikisha umri wa miezi 9 na anapofikisha miezi 18 au mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo sio chanjo mpya. Na kwa nini labda tumekuja na hii kampeni ni kutokana na kiwango cha kinga kwenye jamii kupungua, maana kwa siku za hivi karibuni kuna baadhi ya maeneo yamethibitika kuwa na visa vingi vya wagonjwa wa ugonjwa huu wa surua na rubela. Na ndio maana tumekuja na hii kampeni. Na hii kampeni sio mara ya kwanza, na huwa ina taratibu za kufanyika kila baada ya miaka 3 mpaka 5. Tulikuwa nayo mwaka 2014, tulikuwa nayo mwaka 2019, tulitegemea kuwa nayo mwaka 2022, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo imefanyika mwaka huu 2024. Kwa hiyo niwaombe wazazi, walezi, tuhamasike, tuachane na maneno potofu ambayo yanatolewa kwenye jamii yetu, tuhakikishe tunawakinga watoto wetu katika kuwapeleka kwenye maeneo ambayo yametengwa ili wakapate huduma hiyo.
Naitwa Josephine Ninga na ni muuguzi mkuu halmashauri ya mji Tarime. Watoto hao watapata chanjo hiyo ili kuongeza kinga iliyo ndani ya mwili wao. Chanjo hii haina madhara yoyote kwa mwili wa mtoto. Sana sana inasaidia kuongeza kinga katika mwili wake ili kuzuia mtoto huyu asije akapata maambukizi ya surua. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wote, chanjo ni salama, leteni watoto wapate chanjo kwenye vituo vyote vya chanjo. Tutambue kwamba serikali inatumia nguvu kubwa sana, inatumia rasilimali nyingi sana kuhakikisha chanjo hizi zinawafikia wananchi wake. Na wanasema kwamba taifa ambalo lina watu ambao hawana maradhi linakuwa na uwezo wa wananchi wao kufanya kazi na kuinua kipato cha uchumi wa nchi hiyo. Kwa hiyo ni wasii wananchi, karibuni mpate chanjo, chanjo haina madhara.
Asante. Kwa majina naitwa Donia Amos Mendeli. Nimependezwa na mafunzo haya yaliyofanyika hivi leo kwa ajili ya chanjo ya MR kwa watoto kuanzia miezi 9 hadi miaka 5, chini ya miaka 5, ambayo itafanyika tarehe 15 mwezi wa pili 2024 hadi tarehe 18 mwezi wa pili 2024. Wito wangu kwa wanajamii na vituo husika, kwa mfano makanisa, sehemu za mikutano, sehemu za sokoni, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwaleta watoto wetu ili wapate chanjo ambayo chanjo yetu ni salama.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.